Eneo la tatu la programu hii ni lile eneo la kurasimisha ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo. Tunatambua kwamba wapo vijana na watu wengi wana ujuzi wa kufanya mambo mbalimbali, lakini ujuzi ule wameupata kupitia mfumo usiokuwa rasmi. Kwa mfano, tuna mafundi wa ujenzi wa nyumba, mafundi wa seremala, wapo mafundi wa magari, anatengeneza gari injini yote, anashusha, anatengeneza, anafunga, hakuwahi kwenda mafunzo rasmi yoyote. Ni kujifunza kupitia watu au kujifunza kupitia vitendo mbalimbali katika jamii. Na tangu tumeanza programu hii, sasa hivi tumeshawafikia zaidi ya vijana 14,000.
VETA imekuwa ndio mtekelezaji mkuu wa mradi huo kwa maana ya kuweza kuwatambua walipo hao watu, kuwafanyia tathmini, kujua ni kiasi gani wanafahamu katika hilo eneo, kutambua kama kuna mapungufu au maeneo ambayo hawajayamaster vizuri sana au hawajayaelewa vizuri sana, kutoa mafunzo hayo ili weze kujazia hayo mapengo yaliyopo mapungufu, na baada ya hapo wakishakidhi vigezo vya moduli inayohusika kupewa sasa cheti au kurasimishwa sasa kama fundi rasmi aliyebobea katika hilo eneo la ufundi alilopewa. Kwa mfano kwenye huu mradi mwaka huu tulikuwa tunalenga kutathmini mafundi 6243, lakini waombaji 34,650 waliomba 34,650. Baada ya kufanya tathmini tukakuta kati ya hao 23,621 wamekidhi vigezo.
Na changamoto nyingi za hii kazi, kwa sababu mwanzo kabla ya hapo nilikuwa sina cheti cha kufanya huduma hii ya kazi hizi. Lakini nashukuru baada ya kuja Songea mwaka huu 2020 wakuja VETA Songea wakanifanyia usaili. Nashukuru nimefanikiwa, ila nasubiri kupata cheti cha kufanya kazi hizi. Niko na vijana wengi ambao nashughulika nao katika mazingira ya kazi hizi. Nadhani baada ya kupata cheti changu na ujuzi ambao nimeupata, nadhani nitazidi kusaidia vijana wenzangu na katika maendeleo kupambana katika kutafuta maisha. Lakini nategemea baada ya kupata cheti hichi itanisaidia na mimi kupata kazi serikalini, kupambana katika mazingira ya kutafuta maisha. Pia ninashukuru maana kabla katika huduma hii au katika usaili huu sijatoa hata shilingi 10 yangu nyekundu. Ni ufadhili wa Wizara ya Kazi na Ajira ya Vijana, na pia natoa pongezi zangu kwa rais, kwa waziri ambao nashukuru wametufanyia usaili, tumetoa ni bure tu na kuweza kutuendeleza si vijana katika utafutaji wa maisha haya.
Nimefaidika na mafunzo yaliyotolewa na VETA. Kwa upande wangu mimi ni fundi kushona, nimepata faida kubwa sana. Kweli naishukuru serikali kwa kuniwezesha mimi kusaidia, yani kunisaidia kupata cheti bila gharama yoyote, na tunaomba waendelee na moyo huo. Tunamshukuru John Pombe Magufuli kwa kutuangalia sisi wa hali ya chini na kutuinua juu, na sisi tunajua na sisi tutawainua wengine ambao wako chini. Mungu awabariki kwa kweli.
Sasa hivi tofauti nimeona ni kubwa, kwa sababu kuna wakati naweza kwenda sehemu nikawa najiamini kwenda kutafuta kazi, ninakuwa na imani kwamba nitapata, na mpaka sasa naona kuna baadhi ya tenda nazipata kwa kupitia watu kumwambia mtu, bwana, nimepita VETA, nimepata cheti, kwa hiyo ni fundi nilokamilika, naletewa kazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya fursa nimeanza kunufaika nazo. Faida nyingine niliyoipata ni kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivifahamu, kama namna ya kumwendo mteja, namna ya kujilinda na majanga nilikuwa sivifahamu, lakini badala ya kufika VETA nimepata faida ya vitu hivyo.
Kweli hapo mimi natoa pongezi sana kwa serikali, kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ili swala akatusaidia sana, na naomba asirudi nyuma, aendelee kwenda mbele na msimamo huu, kwa sababu leo nimenufaika mimi, kesho atanufaika na mwingine. Kwa hiyo namshukuru sana Rais wetu wa Tanzania kwa kuliona hili swala, kwa sababu sisi tuko mtaani huku tunaonekana hatujui, lakini tunajua na tunaweza. Ila kwa kupitia hili inawezekana kwamba na sisi tukaonekana kwamba mtaani kuna mafundi.
Kwanza mara ya kwanza kabla sijapata cheti nilikuwa sifahamiki. Sasa hivi nadhani itakuwa nafahamika kwa sababu nina cheti, na hiki cheti nani, kama Mwenyezi Mungu akipenda na nikiwa nimefahamika na nimeshaangaliwa sekta yangu ninayohusika nayo, wamejiridhisha vipi wadau na wameangalia zile furniture ambazo nimezitengeneza. Kwa hiyo natarajia naweza nikakopesheka Kwa hiyo nikikopesheka nitakuwa na mtaji, nishapata mtaji mimi naweza kufanya makubwa.
Matarajio yangu kwa mbele kiukweli naona ni nafasi kubwa sana ambayo mimi itanisaidia hiki cheti, kwa sababu sijawahi tegemea kwamba mimi nitakuja kupata cheti. Kwa sasa hivi nimepata cheti, nategemea matarajio makubwa ya kuajiriwa vile vile na serikali au kwa mtu binafsi. Ninachoshukuru kwa hicho.